Jina langu ni Joseph Falsi Hudson na hii ni Lemomo TV kutoka hapa hapa mji mkuu Dar es Salaam. Yes, na leo hii kuna stori nyingi ambazo zina trend social media, ukizungumzia jana Young Africans akibuka na ushindi wa goli 4 na kuchukua kombe la Toyota kule Afrika Kusini. Na ukiendelea hapo tu, afisa habari wao, manager wa mawasiliano klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Ali Kamwe, jana saa 2 usiku amewaaga mashabiki zake kwenye upande wa peji yake ya kwamba anayepanda jukwani lazima ajue muda wake wa kuondoa pia jukwani. Muda umefika, ametumikia ndani ya miaka 2, leo hii ametuaga. Leo hii nimemtafuta Kevin Mlokole, mdau kweli kweli, ni mwamba kweli kweli, anatutumbweza michezo kiundani zaidi. Nimemtafuta kwa hali na mali toka jana usiku, nampigia simu hapokei, asubuhi amenipokelea na nikasema hizi stories zinazozidi kutembea, embu tuelezee kiundani zaidi, wafuatiliaji wa Lemomo TV wapate kujua. Na leo hii ni huyu hapa, endelea kutufuatilia akupe update zote unazozijua na usizozijua. Ni aje?
Fresh vipi?
Shwari, swadakta.
Swadata mzee. Mambo Niko poa mzee.
poa kabisa.
Sijui wewe.
Mimi ni yente tu, Yanga wanazidi kutupa furaha. Sijajua kwa upendo wenu.
Yanga wanazidi kuwapa furaha.
Goli 4 kaka. Wanatangaza nchi.
Ya, wanawapa furaha mashabiki wao.
Wewe hawakupi furaha?
Mimi Yanga hawezi kunipa furaha.
Kaka, wewe si Mtanzania?
Ya, mimi ni Mtanzania na ni mdau wa michezo. Lakini furaha yangu haitokani na Yanga. Yanga anawapa furaha mashabiki zake. Sijajua wewe upande wako Yanga anakupa furaha sehemu gani?
Wanafanya vizuri bwana, wanatuwakilisha taifa linazidi kuonekana.
Aha, kumbe wanawakilisha taifa.
Na nyinyi upande wenu Misri mnazipiga kimya kimya.
Ya, siku zote jeshi linapokuwa linajipanga kwa ajili ya vita huwa lazima liingie mafichoni lijifiche.
Wow.
Bila shaka umekuwa ukisikia tetesi za vita.
Yes.
Si ndio? Unasikia mara Israel wanapigana na wapi, mara sijui wapi wanapigana na wapi, lakini wakati wa maandalizi ya vita huwa hujui wako wanafanyia wapi maandalizi ya vita. Ndicho hicho kitu Simba tunakifanya. Tuko mafichoni, tunajipanga kwa ajili ya kuingia vitani. Nyi subirieni wakati wa vita. Tutaonesha tulikuwa tunafanya nini mafichoni. Yeah.
Lakini kaka, hizi ni dalili kabisa za kuonekana hii Young Africans niliyoiona jana iliyokipiga pale Afrika Kusini mlipotolewa nyinyi kwa penalty. Hizi ni dalili za tarehe 8 kaka.
Kwanza nikutoe hofu ndugu mtangazaji. Kama kweli wewe ni mfuatiliaji mzuri wa michezo, Yanga jana hakuna mpira waliocheza. Wamecheza mpira wa kawaida sana. Yaani ni mpira ambao ni wa kawaida sana. Na kama ule mchezo walioingia nao jana ndo atakaoingia nao tarehe 8, Yanga anakufa mapema. Ya, anakufa mapema.
Okay.
Ya.
Kuondoka kwa Ally Kamwe, wewe kama mshabiki, kama mdau, unafikiri kitu gani hiki kinaendelea Young Africans, au Ally Kamwe ameona nini hadi kuwaaga mashabiki zake na kuachia hii ngazi?
Kwanza mimi nikiwa kama mdau wa michezo na nikiwa ni mshabiki wa Simba Sport Club, napenda nimpe hongera sana Ally Kamwe kwa maamuzi makubwa ya kiume na magumu aliyoyafanya. Hayo huwa anafanywa na watu wachache sana. Ya, yamefanywa na watu kama kina hayati Edward Ngoyai Lowassa aliwahi kujiuzuru katika uongozi wake. Ya, kuna mwingine amefanya kitu kama hicho anaitwa
Job Ndugai.
Job Ndugai, spika wa bunge, alijiuzuru. Hayo ni maamuzi ya watu ambao wana akili sana na wanafikiria mbali. Juzi tumeona rais wa Marekani amejiuzuru. Hayo ni maamuzi yanafanywa na watu wenye akili sana. Kwa hiyo hata Ally Kamwe mimi napenda nimpe hongera zake sana. Amefanya maamuzi magumu ya kiume. Kwanza kabisa Ally Kamwe ni mtu makini sana. Ni mtu makini sana na ni mtu ana akili sana. Ya, anajua kusoma majira na nyakati. Kwa hiyo maamuzi aliyoyafanya ni wakati wake sahihi kabisa kufanya maamuzi kama yale. Maana wote tunafahamu kwa muda ambao Ally Kamwe amehudumu pale Yanga, Yanga ilikuwa na performance nzuri na ilikuwa inafanya vizuri. Sasa kwa kuwa Ally Kamwe ni mtu ambaye anapenda sana michezo na ni mtaalamu wa michezo, amesoma majira na nyakati, akaona majira tulio nayo Yanga Sports Club ni majira ambayo nitaondoka na aibu. Sasa kabla aibu haijanipata, bora niondoke mapema.
Kwa maana yako Simba Sport Club mnakuja kushika ufalme wenu.
Yaani kaka, hilo sio la kuuliza wala sio la kutafakari. Simba anarudi kwenye nafasi yake. Simba anarudi kwenye viwango vyake. Ndio maana unaona Ally Kamwe amejiuzuru mapema, hataki aibu. Ya, hataki aibu. Hataki aibu. Amewahi kufanyaje?
Kujengua mapema, ameachia ngazi. Kijana yuko makini sana, anajua kusoma majira na nyakati bwana. Kijana yuko makini sana. Ally Kamwe, mimi nakupa hongera zako, nakupa hongera zako, umefanya maamuzi mazuri, umefanya maamuzi mazuri. Kwa hiyo napenda tu kuambia washabiki wa Yanga Sports Club, safari hii ni zamu ya mnyama.
Mnyama anaingia dimbani.
Mnyama anarudi kwenye fomu yake.
Kwa haraka haraka.
Yeah.
Unafikiri tarehe 8 inaweza ikawa game ya aina gani?
Kwanza tarehe 8 tutarajie mchezo mzuri. Mchezo utakuwa ni mzuri tofauti na michezo mingine yote iliyopita. Tuachane na historia zilizopita. Tuangalie mchezo wa tarehe 8. Mchezo wa tarehe 8 utakuwa ni mchezo bora, utakuwa ni mchezo mzuri, utakuwa ni mchezo imara. Kwanza ukiangalia kikosi cha Simba sasa hivi kimefanya mabadiliko makubwa sana tofauti na Yanga. Yanga wameongeza wachezaji wachache sana, lakini asilimia kubwa walioko ni wale wale. Na hata hao walioongezwa ni wachezaji wa kawaida. Yanga wana mchezaji mkubwa ambaye wamemsajili msimu huu.
Tunamzungumzia Dube, tunamzungumzia Clatous Chama, tunamzungumzia Baleke.
Ya, kwa usajili waliofanya Yanga labda naweza nikawapa heko kwa Chama. At least. Ya, lakini Dube, Jean Baleke, sijui Andambwile, sijui Abuya, wachezaji wa kawaida sana. Hebu fuatilia kwenye vilabu vyao walipokuwa. Walikuwa ni wachezaji wa kawaida. Yaani Yanga labda wangenitisha kama angeenda kuchukua wachezaji wakubwa kwenye timu kubwa za hapa Afrika waliokuwa wanafanya vizuri. Lakini hakuna mchezaji waliomchukua kwenye klabu kubwa ambaye alikuwa anafanya vizuri zaidi ya Chama tu. Sasa kama Yanga anakuja kucheza na Simba kwa kumtegemea Chama ambaye Chama sisi tumeona hatulizishi kiwango chake kwenye timu yetu, unategemea Yanga atatusumbua? Hawezi akatusumbua. Dube sisi atusumbue. Azizi Andambwile atusumbue sisi Simba. Azizi Andambwile atusumbue sisi Simba.
Lakini kaka, nasikia huko Misri kocha ameshaanza kufanya mchujo bwana. Namba 9 Fredi nasikia hamtaki kabisa, anataka abadilishiwe kwa sababu hamrizishi na anachokitaka. Anahitaji mpira wa kupress wa kasi. Sasa anaona Fredi hamrizishi kaka. Hayo ni ya kweli?
Kaka, nimekuambia Simba msimu huu tunataka Simba nzuri. Tunataka Simba ya miaka 4 5 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi tutapangua, tutapangua, tutapangua hata kama mchezaji ni tegemeo kwa timu. Kama hampi kile kitu ambacho kocha anakitaka, tutamuondoa kaka. Tunataka Simba iliyo bora. Tunataka Simba iliyo nzuri. Si umenielewa bwana?
Bwana mfuatiliaji wa Lemomo TV, kama ulivyosikia huu ni mwamba kweli kweli, Kevin Mlokole. Ukihitaji kumfollow Instagram, Facebook, Twitter, hata YouTube pia mtafute kwa Kevin Mlokole, utakuwa umempata barabara na kukuhabarisha vitu kama hivi, soka kiundani zaidi na burudani. Na mimi tu niendelee kukugusia mtazamaji wa Lemomo TV ya kwamba amekwambia Ally Kamwe amechukua uamuzi sahihi kabisa, au ni maamuzi magumu kwa sababu amejua nyakati. Simba ni muda wake wa kutawala ufalme. Nimenukuu hayo ni kutoka kwa Kevin Mlokole. Jina langu ni Josia Faris Harrison. Unaweza ukanipata social media kwa Director Josia. Bye bye, burudani sodata.